Magharibi asubuhi, niite Branford Namure nikitumai kwamba umekuwa na usiku mwanana, na kama ilivyo ada, tutakuwa tunaanza taarifa hizi na swali la siku ambalo nitakuwa na kuuliza kama unaona kwamba ujenzi wa kiwanja cha ndege katika eneo la Matulo, kaunti ya Bungoma, itakuwa inasaidia kuboresha uchumi wa kaunti ya Bungoma. Je, unaona kwamba ujenzi wa uwanja wa ndege katika eneo la Matulo, kaunti ya Bungoma, utakuwa unasaidia kuboresha uchumi katika kaunti ya Bungoma? Kile ambacho unapaswa kufanya ni kwenda katika Facebook page yetu, unatuma pale ujumbe wako ukitupatia jibu lako, na nitakuwa naangazia baadhi ya maoni yenu watazamaji, tunapoendelea na taarifa hizi za TV Magharibi asubuhi. Tuanze taarifa ambapo wafanyabiashara wa kuuza vyuma vikuukuu mjini Kakamega na viunga vyake wamelalamikia madai ya kuhangaishwa na maafisa wa polisi kwa ushirikiano na maafisa kutoka kampuni ya kusambaza maji katika kaunti hiyo ya Kakwasco. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega, Dandunde, anatukunjulia jamvi la TV Magharibi asubuhi na taarifa hiyo kwa kina.
Hii ni baada ya maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa kampuni hiyo ya maji kufanya msako dhidi yao na kuwakamata watu wawili kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa vyuma vya maji.
Hatujajua watu wa barabara ni watu gani, watu wa KeRRA ni watu gani hawa. Imebidi mwizi amewachiliwa ambaye anabomoa barabara na wanakuja kutumia njia kusema sisi ni wezi. The same same watu wa water hawa. Tumeshika wezi wale wanao deal na mali ya serikali ya water. Mpaka tunatumia njia nyingine. Kuna mfanyabiashara anaitwa Habel, anakuja mpaka anatoa pesa mafuta, tunazunguka hadi polisi wanakuja kusema walipe wale mimi nimezunguka nao. Huyo Habel ambaye ni mfanyabiashara scrap anasimamia hiyo yote. Sasa nashangaa hao watu wa serikali hawa, kama watakuja wasimame pamoja na sisi watuulize, maana ukishika mwizi ukiwaita wakuji, lakini wakati wanasikia kuna kitu kwa scrap kimepatikana cha water, unaona wamekuja hapa mbio, ni kama mtu ameuawa hapa.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Isaac Okumu amekashifu vikali msako huo akisema kuwa sekta hiyo imeajiri vijana wengi na inastahili kuchukuliwa kama sekta zingine nchini na si kuhusishwa na uhalifu.
Ingine ni kwamba ukiangalia kama huku nyuma hawa vijana hawa, hii kazi imeajiri vijana wengi sana, imesababisha wizi haupo tena. Leo hii ukiangalia kwa mfano, wakati former president Mr. Uhuru Kenyatta alipofunga scrap, ulipata wizi ilikuwa mingi sana, lakini wakati walifungua tu wizi ukapunguka. So sisi wenyewe katika hii sector scrap tulijitolea, tukawa tumechukua security ambayo tuko na askari wetu ambaye ni mimi, tuko na askari wetu ambaye chochote kitendeka tunashika mtu, mimi naitwa naenda kushika huyo mwizi, tunapeleka station. Tumeiboresha hii sekta, iko sawa, hatuna ugonjwa wowote. Serikali waache kutuchokoza, watu wote waache kutuchokoza, wakuje tushikane pamoja, tutashika wezi.
Hata hivyo, naibu afisa mkuu wa kampuni hiyo Eric Wabuyabu amekariri kuwa msako huo utaendelea, huku akitaka sekta hiyo kuwa macho na kushirikiana na serikali kuzuia uharibifu wa mali yake kwa kutokubali wahalifu wanaoharibu mali ya serikali.
Especially for water meters around the country. And the last 2-3 weeks we've experienced a lot of theft in regards to water meters and the equipment that come with it. We managed to arrest one culprit and we arraigned him in court. The case is ongoing currently, and we actually deployed our teams to go around the town to sensitize the public to report any incident of meter theft as fast as possible, because we are losing revenue.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.